Waimbaji wataimba.
Ndio.
Hebu nipe dakika kadhaa. Haleluya!
Amen.
Fungua kitabu cha Mfalme wa Pili sura ya 7 usome kuanzia mstari wa 3. Hivi nimejitambulisha eh? Ha? Nimejitambulisha. Kwani kuna mtu anifahamu? Nyosha mkono nijue kama unifahamu. Haleluya. Ila sio kiniona umenifahamu. Kitabu kile cha Wafalme sura ya Mfalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 inasemaje? Umefika? Haleluya.
Mstari wa 3.
Ninasema na mtu mmoja anayetamani jioni ya leo maisha yake yabadilike. Ninasema na mtu mmoja ambaye amekata tamaa.
Yes.
Anatamani jioni ya leo Bwana akafanye jambo kwenye maisha yake.
Ndio.
Sikiliza neno linasemaje.
Basi walikuwapo watu wanne
Basi walikuwapo watu wanne waliokuwa na matatizo
wenye ukoma penye lango la mji,
kwenye lango la mji huo wa Gasa Boy,
wakasemezana,
wakasemezana,
mbona tunakaa hapa hata tufe?
mbona tumekaa na matatizo yetu tusitafute msaada?
Tukisema
Tukisema tuendelee kukaa hapa,
tuingie mjini,
tukisema tuingie mjini,
mjini mna njaa, nasi tutakufa.
mjini kuna njaa, nasi tutakufa huko mjini.
Nasi tukikaa hapa
Tukisema tuendelee kukaa hapa, vile vile tutakufa, maana hamna chakula.
tutakufa vile vile. Haya, twende
Haya, twendeni tu, rudia tena,
tukaendelee, tukaendee jeshi la Washami,
tukaliendee jeshi la Washami,
wakituhifadhi hai
wakituacha hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Sema amina.
Amen.
Hawa ni wakoma wanne waliokuwa na njaa, hawana chakula, hawana shamba lenye kuvuna chakula, hawakuwa na ghala la kuwapatia chakula.
Ya, ndio, ya, ndio,
Wakasema sasa tunafanyaje? Tukienda mjini wale maadui zetu watatuua, tukikaa hapa hawa hii njaa itatuua.
eh, ndio,
Sikiliza nikwambie mpendwa, jioni ya leo, inawezekana ninavyoongea kuna mtu amekata tamaa ya maisha kabisa. Anasema sasa matatizo yangu itafanyaje? Maana mimi nimeenda kwa waganga, nimemaliza pesa, hasijapona. Nimeenda hospitali, pesa imeisha, sijapona. Sasa ninafanyaje? Hawa wakoma wakasema kule mjini chakula ipo, haleluya, lakini wale watu watatuua.
ndio.
Wakasema tena tusipouawa na wale watu wenye chakula, hapa tulipokaa hakuna chakula. Kwa hiyo vyote ni vifo. Tukienda kwa wale wenye chakula wanaweza kutuua, tukikaa hapa hakuna chakula tutakufa na njaa. Tufanyaje? Mmoja akasema, jamani, kule mjini ni kweli wale watu wanaweza kutuua, lakini pia wanaweza kutuacha hai tukapata chakula. Asema amina.
Amen.
Lakini tukikaa hapa tutakufa na njaa, hakuna chaguo.
Kabisa. Ndio,
Lakini tukienda mjini inawezekana wakatuhurumia, wasituue, wakatupa chakula.
eh,
Nataka niseme na mtu mmoja ya kwamba Mungu hafanyi kazi bila akili zako.
ya, kabisa.
Mungu hafanyi kazi bila kuamua.
Ndio,
Wakati wewe umekaa umelia, haimaanishi Mungu amekuacha. Mungu anafanya kazi kupitia akili yako.
haleluya.
Kila ambacho unawaza wewe ndicho Mungu atafanya.
Ndio.
Hao wakoma wanne wanasema tukikaa tutakufa, tukienda watatuua. Lakini mmoja akasema no, kule kuna chakula, twendeni. Wakatuua watuue, wakituacha tumeishi. Haleluya! Sio kwamba tatizo lako limeshindikana, sio kwamba umekosa utatuzi. Akili yako bado haijaruhusu Bwana akusaidie. Akili yako bado Sema hata tukikaa hapa tunakufa, twende huko kwenye chakula.
Yes. Ndio.
Wakati wanaanza safari, Bwana akawa pamoja nao.
Yes. Yes.
Walipofika kwenye lile jeshi, Bwana akaliondoa lile jeshi, wakapata chakula, wakala, wakashiba, wakafurahia maisha, hawakufa tena.
Yes. Ndio.
Nataka nikwambie unayenisikiliza, tatizo lilonalo sio kwamba limekuwa kubwa, tatizo lilonalo sio kwamba limeshindikana.
Yes.
Mungu anasubiri akili yako.
Yes.
Mungu anafanya kazi kupitia wewe. Wewe ndo umezuia uponyaji, wewe ndo umezuia uzazi, wewe ndo umezuia utajiri, kwa sababu akili yako inaona haiwezekani, kwa sababu akili yako inaona umeshindikana, kwa sababu akili yako inaona kuna dawa, kwa sababu akili yako waganga wamechemka. Ni kweli waganga wawezi, ni kweli hospitali zimeisha, ni kweli pesa ya matibabu hauna. Yupo Bwana, yupo Yesu mtenda miujiza.
Yes.
Utakapochukua hatua ya kuliendea jeshi la Washami, Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuwa na wewe, Bwana atakuwa na wewe.
Amen.
Nataka nikwambie leo, hebu toka usingizini, uliyelala inuka, uliyekata tamaa inuka.
Ndio.
Yupo Yesu nayemhubiri, yupo Yesu mtenda miujiza, anakungoja uinuke, anakungoja uamue.
Ndio. Yeah.
Jioni ya leo, haijalishi wamesemaje, haijalishi wamekuroga au wachawi, ukiamka Mungu atashughulika nao. Au waganga, ukiamua Bwana anawashughulikia.
Ndio.
Lile jeshi la Washami Bwana alilishughulikia kupitia wakoma wanne, jeshi likakimbia. Nataka nikwambie, haijalishi ni nani aliyekuroga wewe, haijalishi ni wangapi wameshikamana kuhakikisha unakufa. Jioni ya leo unavyoongea, hebu chukua hatua ya kumwambia Yesu, niko hapa.
Ndio.
Jioni ya leo unavyoongea, hebu sema Yesu nione.
Ndio.
Jioni ya leo unavyoongea, mpe Yesu maisha yako, ataenda kwa Washami, ataenda kwa Washami.
Amen.
Sema haleluya, sema haleluya.
Amen. Amen.
Acha kuogopa matatizo ulionayo.
Yeah.
Inawezekana magonjwa kuanzia kichwa mpaka miguu, hayo magonjwa ndiyo jeshi la Washami. Wakoma wanne walikuwa wana uwezo. Haiwezekani wakoma wakapigana na jeshi lenye bunduki, wakapigana na jeshi lenye mabomu, lakini wale wakoma wanne waliposema no, hatutafia hapa na njaa, Mungu alienda akapiga Washami, wakoma wakashinda vita. Hebu jaribu kujiuliza, hawa ni wakoma, hawana vidole, hawana bunduki, hawana mabomu na wako wanne, lakini walivyochukua hatua, Mungu akawafanya kuwa jeshi kubwa, wakawapiga Washami.
Ndio.
Nataka nikwambie ya kwamba hayo matatizo yaliyokaa ndani yako, umeteseka miaka mingi, umelia kwa miaka mingi, umeenda kwa waganga hakuna msaada, umeenda mahospitali hakuna msaada. Wewe ni jeshi kubwa, sema hujaamua. Jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba tukiwa kwenye kongamano hili, tukiwa kwenye mkutano huu, ikiwa ni siku ya kwanza, popote unaponisikiliza, nataka nikwambie hujachelewa. Anza kumwambia Bwana Yesu, nakupa maisha yangu.
Kabisa.
Bwana Yesu ataingia ndani yako. Hao Washami wa magonjwa atawakimbiza.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie ya kwamba Mungu hafanyi kazi bila akili zako.
Mm.
Mungu katika kufanya kazi anafanya kazi kwa ukaribu na akili zako. Unayenisikiliza, nisikilize vizuri. Sio kwamba Mungu ameshindwa kukusaidia, sio kwamba nimeenda kila mahali nimeombewa. Shida iko kwenye akili zako. Siku akili yako ikaanza kumwamini huyu Yesu, siku akili yako ikachukua hatua, utashangaa Bwana anatenda, utashangaa Bwana anakufungua, utashangaa Bwana anakuweka huru.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Yeah.
Hebu nisomee Mathayo 14 na mstari wa 28. Mungu anafanya kazi na akili za mwanadamu. Mungu anakusubiria Acha kusema mimi nimeshindikana kwa waganga. Walioshindwa ni waganga, walioshindwa ni madaktari, iliyoshindwa ni dawa. Mungu anakusubiri. Mungu hafanyi kazi bila wewe. Alikuumba akakupa akili, akasema nimekupa akili mwanadamu, itumie ipasavyo. Nataka nikwambie kwamba akili yako jumulisha Mungu, kuna muujiza jioni ya leo utatokea.
Amen.
Akili yako jumulisha Mungu, kuna jambo leo litazaliwa.
Eh.
Akili yako jumulisha Mungu, kuna ukurasa mpya utafunguliwa.
Ndio.
Kama unaamini sema ye.
Yesu.
Kama ni sawa sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Kama ni sawa sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Hawataki, wanataka sawa sawa.
Sawa.
Haleluya!
Wewe.
Mungu hataki dini yako. Mungu hataki elimu yako.
Ndio.
Mungu anataka akili yako imwamini yeye jioni ya leo.
Kabisa.
Hakuna mwanaume ndani ya ndoa ameshindikana. Hakuna magonjwa yameshindikana kupona.
Ya.
Hakuna umasikini umekataa kukuachia.
Ndio.
Hakuna kesi iliyoshindikana kushinda. Tunaye mshindi zaidi ya washindi. Tunaye daktari zaidi ya madaktari. Tunaye mwamba wa miamba yote. Tunaye Mungu wa miungu yote.
Ndio.
Haijalishi mizimu imekushikilia, haijalishi madhabahu zimekushikilia, haijalishi waganga wametambika, haijalishi wachawi wametambika, mbele ya huyu Yesu Washami watakimbia.
Eh. Eh. Ya. Ndio. Amina.
Soma Mathayo 14:28 namalizia.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije.
Petro akashuka chomboni, kaenda kwa miguu juu ya maji.
Petro akashuka, akashuka chomboni, akatembea kwa miguu. Sikiliza, sikiliza. Yesu alitembea juu ya maji. Wanafunzi wake waliokuwa na akili zimelala, waliokuwa hawatambui walichonacho, wakashangaa kwamba inawezekanaje huyu mtu tulikula naye, tuliongea naye, inawezekanaje anatembea juu ya maji?
Ndio, ndio, ndio.
Sisi tunatembelea chombo, inawezekanaje? Sema inawezekana, sema inawezekana.
Inawezekana, inawezekana.
Kama ni sawa sema sawa sawa.
Sawa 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 sawa.
Kama ni sawa sema sawa sawa. Sikiliza, wewe unayesema eti Mungu hayupo, wewe unayesema Mungu mbona makanisani tumeenda, unaweza ukaenda kanisani ukaacha akili nyumbani.
Ndio.
Nataka nikwambie leo, Mungu kanisani hataki mwili. Ndio maana wamama wengi wanashangaa, akitaka kwenda kanisani ndo anaoga vizuri, anapaka lipstiki, anatafuta gauni zuri. Nataka nikwambie mwanamke leo, ukiweza kwenda uchi kanisani nenda. Mungu anataka moyo, Mungu anataka akili, Mungu anataka umaanishe.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasema Mungu hayupo. Kwa nini? Wamekaa kanisani miaka, vitu vimepinda. Nataka nikwambie mahali padogo uliposahau, wewe uliyerudi nyuma unanisikia, anza upya kwenda kanisani.
Yes.
Wewe uliyesema wokovu hauna faida na unanisikia, kuanzia leo amka kwa upya. Kwenye semina hii anza kwa upya.
Yes.
Hivi siku 5 Mungu atatenda. Hivi ninavyoongea Mungu anafanya kazi.
Yes.
Hivi ninavyoongea kuna mtu anapona. Hivi ninavyoongea kuna mtu anafunguliwa.
Ndio.
Sema kama ni sawa sawa sawa.
Sawa sawa.
Sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Petro akasema, kama ni wewe Yesu, tuliyekula pamoja, tuliyeshinda baharini tunavua samaki, umetembea juu ya maji, niruhusu na mimi nije juu ya maji.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Kama ni huo ugonjwa utakufa, ila kama ni huyu Yesu unapona. Kama ni huo maskini utakufa nao, ila kama ni huyu Yesu wewe ni tajiri. Kama ni hayo matatizo yanakumaliza, ila kama ni huyu Yesu utapona.
Ndio.
Kama ni huo maskini hautasomesha, ila kama ni huyu Yesu watoto wako wataenda vyuo vikuu.
Wow. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Petro akasema, kama ni wewe Yesu, niruhusu nije, niruhusu nije.
Jioni ya leo, acha kulia. Wewe ruhusu Yesu aje ndani yako. Kuna mahali ulikata tamaa, ulimwacha Mungu kabisa. Leo nakwambia ya kwamba sisi hatuko hapa kufanya maigizo. Sisi hatuko hapa kupiga debe kama wale wa stendi. Tuko hapa kukuletea habari za Yesu mtenda miujiza. Tumemwona kwa macho, amefanya kwetu. Kwa nini kwako asifanye? Ni swala la wewe kuamua kwa upya. Ulikuwa mwimbaji ukaacha, ulikuwa mhubiri kama mimi ukaacha, ulikuwa mama wa kanisa ukaacha, ulikuwa sijui nani kanisani ukaacha. Na wengine wanasema mimi kanisani siendi, mbona mama fulani ana miaka, mbona mambo hayabadiliki? Nataka nikwambie, usimwangalie mama fulani. Hawa wakoma wanne hawakuangalia ndugu zao, waliangalia Yesu, Yesu aliyetenda miujiza. Nataka nikwambie, huyu Petro hakuangalia hata wavuvi wenzake, alimwangalia Yesu, akashuka kwenye chombo, akatembea juu ya maji.
Ndio.
Nataka nikutangazie leo, hiyo chombo ya umaskini shuka kwa sababu ni huyu Yesu.
Ndio.
Hiyo chombo ya magonjwa shuka kwa sababu ni huyu Yesu.
Yeah.
Hiyo chombo ya dhambi shuka kwa sababu ni huyu Yesu. Hiyo chombo ya uganga shuka kwa sababu ni huyu Yesu. Hiyo chombo ya uchawi shuka kwa sababu ni huyu Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wamekwambia ukiacha kutambika utakufa. Mimi nakwambia hivi, shuka kwenye matambiko kwa sababu ni huyu Yesu, utaishi.
Amen.
Nasema utaishi.
Amen.
Kuna watu wamekuwa wapagani na ili hali hawapendi. Walipewa masharti na waganga, walipewa masharti na babu zao, walipewa masharti na waume zao ya kwamba ukiokoka mimi na wewe tunaachana. Kama ni huyu Yesu, shuka kwenye hiyo chombo.
Ndio.
Kama ni huyu Yesu, shuka kwenye hiyo chombo ya magonjwa na utapona mbele ya macho yao.
Ndio.
Shuka kwenye matambiko na utapona mbele ya macho yao.
Ndio.
Jioni ya leo jiambie ya kwamba Yesu, nimeamua kuacha uzinzi.
Yeah. Yeah.
Yesu, nimeamua kuacha uongo.
Ndio. Yeah.
Yesu, nimeamua kuacha uchawi.
Ndio.
Yesu, nimeamua kuacha uganga. Kama ni wewe, natembea juu ya maji.
Amen.
Sema amina.
Ndio.
Kama ni sawa, nisikie sawa sawa.
Sawa, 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 sawa.
Malizia andiko, malizia andiko mtumishi.
Aha.
Na nipo na kusalimia.
Lakini alipoona upepo
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe.
akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu
Mara Yesu akanyosha mkono, ndiyo, akamshika, akamwambia, wewe mwenye imani haba, ehe, mbona uliona shaka moyoni mwako?
akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, wewe mwenye imani haba, Bwana uliona shaka? Nao
Inatosha. Nataka sikio lako hapa nimalizie. Haleluya.
Amen.
Petro huyu huyu akatembea juu ya nini?
Juu ya maji.
Petro huyu huyu akazama juu ya nini?
Juu ya maji.
Kwa nini? Hapa ndipo wengi wamezama kwenye matatizo na hawafunguliwi. Sio kwamba hawafunguliwi kwa sababu hawana nguvu ya Mungu. Petro aliyezama, nguvu ya Mungu alikuwa nayo. Ndio maana Yesu anamwokoa, hajamwambia Petro, kwa nini una nguvu ya Mungu? No, alimwambia ewe Petro mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka moyoni mwako? Nataka nikwambie, Mungu anafanya kazi na kila mtu. Mungu anafanya kazi popote. Tatizo ni akili yako. Ili ufunguliwe tatizo lako, akili yako inatakiwa ihusike 90%.
Yeah.
Mungu anafanya kazi na akili ya muhusika.
Yes.
Petro akasema, kama ni wewe Yesu, niruhusu nije juu ya maji. Maana yake Petro alichukua akili yake, akachukua ufahamu wake, akauunganisha na Yesu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo akili za Petro zikaanza kuoperate na Yesu.
Kwa hiyo ufahamu wa Petro ukaanza kuoperate na Yesu. Alipomwangalia anayetembea juu ya maji, na yeye ufahamu wake, akili yake akaiunganisha kwa anayetembea juu ya maji, akaanza kutembea. Kosa alilofanya Petro, akachomoa akili zake kwa Yesu, akaziungamanisha na upepo, akazama. Haleluya!
Yeah.
Unaweza ukawa ni mkongwe wa makanisani, unaweza ukawa umesikia mahubiri miaka mingi, lakini uponyaji unasubiri akili yako iunganike na ule muujiza. Muujiza hauji kama akili yako haijajituni pale. Petro alipochomoa akili zake kwa Yesu anayetembea, maandiko anasema Petro akautazama nini? Upepo, ndipo akaanza kuzama. Nataka kujiuliza maswali. Wakati anamwangalia Yesu aliweza kutembea. Alipoondoa macho yake akamwangalia upepo akaanza kuzama. Nataka nikwambie kwamba akili yako ndiyo ufunguo wa muujiza wako.
Yeah.
Akili yako ndiyo ufunguo wa uponyaji wako. Akili yako kuanzia leo anza kuiondoa kwenye magonjwa, anza kuiondoa kwenye maskini, anza kuiondoa kwenye kushindwa, anza kumwangalia Yesu peke yake. Haijalishi mawimbi yameinuka, haijalishi wachawi wamesema, haijalishi umezidiwa sana, ondoa macho kwenye matatizo, weka akili yako kwa aliko Yesu.
Yeah.
Utashangaa kidogo kidogo unaanza kutembea, utashangaa kidogo kidogo unaanza kutembea, utashangaa kidogo kidogo unapiga hatua, utashangaa kidogo kidogo unashuhudia.
Ndio. Yeah. Yes.
Sema nisikie vigelegele na makofi mengi, nisikie miruzi mingi.
Yes.
Sema haleluya, haleluya. Mungu anakusubiri, Mungu anakusubiri. Nataka nione watu, simama juu kwa miguu yako. Nataka nione watu waliochoka na matatizo, wanasema mimi leo nimesogea mbele hapa, haijalishi nilikuwa nimeokoka nikakata tamaa, Mungu yuko hapa. Mungu mtenda miujiza yuko hapa.
Yeah.
Nataka uinue mkono wako juu. Ukiweza kusogea mbele, sogea. Ukishindwa kusogea, haina shida. Hapo ulipo, nataka uinue mkono wako, rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, mimi nilikata tamaa.
Bwana Yesu. Mimi nimekata tamaa.
Ukiweza kusogea, sogea tu mbele. Ee Bwana Yesu, mimi nilikata tamaa, lakini leo wakati naongoza sala hii, Bwana ananiambia kuna mtu yuko hapa anatamani sana kusomesha, lakini ni kama vitu vimekataa.
Bwana Yesu. Mimi nilikata tamaa. Lakini leo.
Mungu ananiambia baada ya kongamano na semina hii unasomesha, unasomesha, unasomesha.
Amen. Amen. Amen.
Nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, mimi niko hapa jioni ya leo, nimesikia neno, nimetambua ni mimi mwenyewe ndiye nilikuacha bila kujua, ni mimi mwenyewe ndiye nilichelewa kupokea baraka zangu.
Bwana Yesu, mimi niko hapa jioni ya leo, nimesikia neno, nimetambua mimi mwenyewe ndiye nilikuacha bila kujua, mimi mwenyewe pia nilichelewa kupokea baraka zangu.
Siku ya leo, Bwana Yesu, nakuja kwako, ninakukabidhi maisha yangu, ukayatawale wewe.
Siku ya leo, Bwana Yesu, kuja kwako, kukabidhi maisha yangu, tawala leo.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu sasa, nifungue sasa, nifungue sasa, niweke huru sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu sasa, nifungue sasa, sasa, niweke huru sasa, kwa jina la Yesu,
Ruhusu moto wako ushuke ndani yangu kila mahali penye udhaifu.
ndani yangu mahali
Ee Bwana Yesu, nifungue sasa, nifungue sasa, niweke huru sasa, katika jina la Yesu.
niweke huru jina la Yesu.
Nyosha tu mkono wako, niachilie moto. Kama umefungua moyo, ruhusu moto wa Bwana uingie kwako, hata kama ni mizimu ya ukoo ilisema wewe haiwezekani kupona, Hata kama ni wachawi walisema wewe haiwezekani kupona, hata kama ni waganga walisema wewe utakufa, natangaza mara ya kwanza hapo ulipo moto kuguse. Natangaza mara ya kwanza hapo ulipo moto kufikie. Natangaza mara ya pili hapo ulipo Yesu akuguse. Umenyosha mkono wako, ishara ya kwamba unamtaka, ishara ya kwamba unamtaka, ishara ya kwamba umeamua kwake. Sasa mara ya kwanza wacha Yesu akuguse. Hii mara ya pili wacha Yesu akuguse. Hii mara ya tatu wacha Yesu akuguse. Mara ya nne wacha Yesu akuguse. Mara ya tano wacha Yesu akuguse. Mara ya sita wacha Yesu akuguse. Mara ya saba jikague, mahali palikuwa panauma umekwisha kupona.
Amen.
Hebu nisikie ukimshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana awabariki, Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Tutakutana kwenye ratiba zingine.
Amen. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu.
Vigelegele nyingi sana kwa mtumishi wa Bwana, vigelegele mpaka anakaa. Asante sana. Yule mwimbaji tuliyemsimamisha aje studio, panda juu wewe kuleta wimbo wa mwimbaji. Naomba niwakaribishe wote jioni. Jioni tunaendelea na maombi na mafundisho ya neno la Bwana, lakini kesho asubuhi saa 4 kamili huduma yetu inaendelea, semina inaendelea nzuri kabisa, na Bwana wa mbinguni awabariki sana.
Na hii
Usiwe mchoyo kumwambia mwenzako kuna semina inaendelea. Usiwe mchoyo kumleta mwenzako kanisani, maana baraka hizi zitakuwa ya kila mmoja. Mwimbaji karibu.
Somo imegeuka.
Baada tu ya mwimbaji huyo nitaahirisha, jioni tutaendelea na waimbaji mbalimbali. Kwaya ya wageni haijaimba, bendi tunazo kama mbili, kwa hiyo tuna kama timu tatu tukijumlisha na kwaya ya wenyeji.
Amen.